Yanga wakiwa wanaingia ingia hapa wakiwa wana vibe na vigoma, wakiwa wanapiga nyimbo zao kuelekea katika mchezo wa baadaye dhidi ya Al Hilal. Mashabiki hawa wa timu ya Yanga wakiwa ndo wanaingia ingia hapa, kama unavyoona makelele ni mengi, vibe ni kubwa, wakiwa wanaimba Mayele, wakiwa wanasema Mayele, wakiwa wanashangilia kabisa, kama wanavyowaona hapa mashabiki wa timu ya Yanga wakiwa wanacheza huku wanaimba nyimbo ya Mayele. Wasikilize kidogo. Naam. Bana, tuzungumze kidogo, tuzungumze kidogo.
Safi.
Kidogo bana, unatokea wapi wewe?
Kama kawaida. Bana, mimi natokea ni mtoto wa Tanga lakini mzaliwa wa Mtwara.
Kwa hiyo unaona Mayele ndio mchezaji ambaye leo analeta faraja.
Mayele kama kawaida yake anaondoka na mpira leo. Wadogo zetu wametuletea taarifa.
Angalia huko, angalia kamera.
Wadogo zetu wametuletea taarifa. Huyu mtu kama aliweza kumfanyia ubaya kwenye mechi ya kirafiki, lakini leo hii mdogo wetu wa mashtaka tunayatimiza aliyotuletea taarifa. Oya, huyu mtu tunampiga leo kama ngoma au kama katibia mke wetu.
Wayo
Watoto kutoka Mtwara kuchanganya. Oya, oya, naongea hivi, Mtwara, Tanga, watoto wote wamejaliwa viuno. Oya, nasemaje? Leo tunachowafanya hawa watu tunakwenda kuwadhalilisha kutokana wadogo zetu wametuletea ripoti.
kabisa.
Ripoti waliotuletea sisi wamesema hivi, wamesema hivi, wamesema hivi, wamesema hivi.
Hey.
Yaani hawa watu walituhukumu mechi ya kirafiki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mablaza, tunaomba dua, mkutana nao klabu bingwa.
Ndio. Ndio.
Hey, Mungu
Wameisha, wameisha, wameisha.
Wameisha.
tumekutana nao, tumekutana nao sisi, tumekutana nao, tumekutana nao,
Oho. Unalia unafurahi?
Tulia, tulia.
tumekutana nao.
Yaani siku ya leo kwanza natakiwa utambue Yanga ni timu moja ambayo ni nzuri sana.
Nasemaje? Tumekutana nao.
Na ndio maana unaona mashabiki wake waga hatunaga wasiwasi wowote ule.
Angalia kamera huko.
Tunajitokeza kwa wingi uwanjani na tuna uhakika na kikosi chetu. Umenielewa? Leo hawatoki. Leo hizi tatu tunawapiga. Pembeni kuna Mayele, hapa kuna Faisal Toto, Toto la Zenji, Toto la Pemba. Kuna Aziz Ki, kuna Morrison. Wanatokaje sasa? Imeisha.
Mapema tu.
Hatuna mambo mengi Yanga. Oyo! Hatuongei sana. Hatuongei sana.
Unawaambia nini mashabiki ambao mamluki?
Hatubebi spika,
Mashabiki ambao mamluki kwa kweli nawaonea huruma kwa sababu bado hawajajitambua.
Maana wapo hapa, wapo hapa.
hatubebi spika.
Nawaonea huruma. Nawaonea huruma kwa sababu yani sijui sasa niwaongeleaje, achana nao tu. Ila kikubwa sisi tuna upendo na timu yetu.
Nasemaje?
Uwanja mtaujaza leo.
Inshallah umeshajaa mpaka sasa hivi.
Oya, we.
Kwanza tiketi zilishaisha. Uwanja ushajaa.
Waambie mashabiki, wanachama, wadau, wapenzi wa timu ya Yanga kwa hivi sasa mbona kutazama hapa.
Napenda kuambia wapenzi wa Yanga mliokuwepo nyumbani ambao hamjajaliwa kufika uwanjani, siku ya leo kuna burudani ya kutosha sana. Mwana Yanga ulikopo nyumbani bado hujachelewa. Saizi kama hujapika pika, uende kwenye banda la TV uangalie mpira. Hii ni timu tuisapoti. Wewe umekaa nyumbani lakini sisi tupo uwanjani tunasapoti vile vile. Kwa hiyo hamna shida yoyote.
Na naambia wale mamluki, mamluki, ukijiona mamluki, shabiki ya Simba makolo, Yanga achana nayo. Siwezi kusema mmoja kwa sababu ni wanashirikiana. Mpira cheze mtu mmoja, mpira kinacheza kikosi kizima. Wote wananifurahisha wachezaji wangu, nawapenda sana. Nawaombea dua. Inshallah Mwenyezi Mungu awafanyie heri, awape upesi.
Tupe moja, tupe moja.
Oh!
Naam, mashabiki wa timu ya Yanga ndio wanaingia ingia hapa, wengine wakiwa wanaonyesha msisimko ama hisia mbalimbali.